السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu, tukiendelea na muhadhara wetu ikiwa ni rad dhidi ya al-akh Ayub hadahu Allah wa iyana katika masala aliyoingia ya kumuingiza katika kufru. Bwana Ayub na wale wanaofanana naye katika maslaki aliyokuwa nayo ya kupinga kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu, kadhalika nuzulu Rabb na sifa nyinginezo, kwa sababu hawapingi hizo tu, hizo ni kwa sababu wamezidhihirisha, lakini wenye mrengo kama wake wanapinga sifa nyingi katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wakidai kwamba kumthibitishia sifa hizo na umemfananisha na viumbe wa Allah jalla wa ala. Lakini nataka niwakumbushe kwamba jana tulieleza kwamba Ayub akitoa hoja, hili lizingatieni sana. Mkiona anajibu vile anavyojifaragua na kujitutumua kwamba nitakumeza mimi, nitakutafuna, sitakung'ata, wakati meno hana, yani yeye kibogoyo, alafu asema nitakung'ata, si nitakumeza, si atatafuna na nini sasa? Basi meno yote hana tena. Ye hoja zake hazitoki nje ya sehemu tatu. Ima atumie wanawazuoni wa Ahlusunnati wal Jamaa ambao wamepata zalla, wameteleza katika masala hayo kwa kukhalif ijma' ya salaf, bali wamekhalif kitabu na sunna. Allah alivyojithibitishia yeye mwenyewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomthibitishia Allah sifa zake, na kadhalika ijma' ya salaf iko katika hilo. Wao wakakhalif, na wengi wao ni mutaakhirun. Kwa hiyo mkimsikiliza Ayubu anazungumza kwa kujitutumua kwamba mjibu fulani, usinijibu mimi, usinitazame mimi, mwangalie fulani, mwangalie fulani, basi jue moja ya mambo matatu. Ima ametumia wanazuoni ambao wamekhalifu msingi huu na sisi hatuwafuati katika yale waliokosea, kwa sababu kauli zao zinachukuliwa na kurejeshwa muda wa kuwa wamekhalifu kitabu cha Allah na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ijma' ya salaf, basi watu hao kauli zao hazitochukuliwa, na hao ndio aliowanukuu yeye. Sehemu ya pili ya hoja zake anasimamia katika wanawazuoni ambao wamepinda, yani wao asili yao wamepinda, wakapinga moja kwa moja, si jambo la zalla tu, bali wao wamepinda moja kwa moja.
katika Mu'tazila, Ash'ari na wengineo. Yeye ndiye aliyekuwa akiwanukuu. Kisikia anasema amesema Fakhruddin Razi, amesema fulani fulani, ujue maegemeo yake ni ima watakuwa ni katika Ahlus Sunna walioteleza au ni katika Ahlul Kalam. Na mimi nilimwambia mwanzo kwamba hapa sitomtaja Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala wala Ibn al-Qayyim wala hawa waliowakataa kina Sheikh Al-Albani, Sheikh Ibn Uthaymeen na wengineo, kwamba sitowataja mimi kwa sababu nilijua akija na yeye atakuja na watu ambao wamepinda, alafu atakuja kuniambia mbona wewe uliwataja kina Ibn Taymiyyah, mbona uliwataja kina fulani. Kwa hiyo na mimi nikaweka pembeni, nikamtajia wanazuoni ambao sote tunakubaliana mimi na yeye katika jambo lao hili la kwamba wamesimama sawa sawa. Sehemu ya tatu anatumia akili yake, anajaribu kutumia akili yake kwa sababu ya maswali anayonihoji kwamba je, ikiwa Allah yuko juu ya ibadi, sawa, juu ya malaika, je hao malaika wako kwenye arshi? Na maswali mfano wa hayo, na sisi tumezibatilisha. Kwa hiyo mkimsikiliza bwana Ayub mtakuta mzunguko wake wote wazunguka kwenye haya, hatoki nje ya hoja hizi tatu, na sisi tushambatilishia hili ambalo analidai. Kwa hiyo akija yeye atuletee kauli za salaf katika hilo na wale waliopita mapito ya salaf kwamba jamani wamepita hivi, na hawezi kuwapata kwa sababu hakuna waliokhalifu walisimama sawa sawa, na wakikhalifu atabainishwa kwamba hili si sawa, sio msimamo wa salaf. Bali al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala yeye amenukuu ijma' ya salaf mpaka kwenye tafsiri yake, lakini yeye alikuwa anachanganya huku athibitisha huku mara akanusha. Wallahu a'lam. Pamoja na kwamba al-Imam as-Safarini rahimahullahu ta'ala sema min ajabil ujab, miongoni mwa ajabu ya maajabu ni Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala kwamba yeye anathibitisha msimamo wa salaf lakini hauitakidi, anasema la aqulu bihi, mimi siitakidi hivyo, na Allah ndiye anayejua zaidi, lakini alipata zalla katika hilo. Kadhalika kina Imam an-Nawawi, kadhalika kina Imam Ibn Hajar, akina Imam al-Baihaqi na wengineo, afa Allahu anhum, Allah wasamehe madhambi yao, lakini juhudi yao ni kubwa. Na tukisema haya si kwamba tuwatweza na kuwadogesha, isipokuwa waliteleza katika masala haya. Sasa nataka nimkumbushe ndugu yetu huyu Ayub, Allah muongoze, atuongoze kadhalika sisi, kuwa hapa asifanye jambo hili kama ni sehemu ya ligi ya kumpa umaarufu, yani akawa anatafuta umaarufu kwa sababu ya kujibiwa kama hivi kwamba jibu na mimi niseme. Asifanye hivyo kwa sababu ya kutafuta umaarufu hapa Pongwe kwamba nimewakomesha, au Tanzania pengine kwenye mitandao huko, au kwa Waswahili wenye mrengo kama wake kwamba nishawakomesha wale. Asifanye hivyo, bali yeye atangulize takwa Allahi azza wa jalla, atangulize kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na aweke matamanio nafsi yake pembeni, kwa sababu jambo analizungumzia ni jambo kubwa. Kwa hiyo pale tunapombainishia haki na ikambainikia kuwa ni haki, basi inatakiwa ifuate, na huo ndio Uislamu wa sawa. Lakini kadhalika wale wanaotusikiliza, kuweni makini katika mjadala huu, mfahamu kwamba jambo tunalozozana nalo sisi na bwana Ayub sio jambo la madhehebu ya maimamu wanne, kwamba labda hapa ni mambo ya khilaf baina ya Shafi'ia, Hanabila, Malikia na Hanafia. Jambo haliko hivyo, ni jambo baina ya kufru na Uislamu. Hili ambalo tunajadili sisi ni jambo la kumkufurisha mtu au kumbakisha katika Uislamu. Kwa maana wewe kupinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyojithibitishia yeye mwenyewe, basi unakufuru. Kwa jambo si la mzaha. Ikawa mtu asikiliza kama ushabiki fulani kwamba kamsema hivi bana na yule kasema hivi. Sikilizeni hujaji na barahin tunazozitoa na kuweni makini katika hili. Lakini kadhalika watu wasio mashabiki wakaanza maneno ya pembeni. Maana kuna watu mkishaanza kama hivi, Ayubu alikuwa akisema miaka takriban miwili anatushambulia sisi, kila mara akizungumza atatushambulia masalafi wa hovyo hovyo, masalafi kadha, masalafi kadha.
Tulipoanza kumzungumza yeye, kuna baadhi ya watu utawasikia akisema, sasa haya marumbano ya dini haya ya nini wakati wote dini moja? Mbona hamkumwambia Ayubu kabla hajaanza? Yaani kipindi kile anaanza, mbona hamkumfuata mkamwambia achana na mambo haya? Sawa? Kwa hiyo watu wasilete maneno maneno. Na mimi nimemwambia Ayub, ima yeye au mimi, biidhnillah hatutomwacha. Muda wa kuwa anaita shubhat tutamjibu ila ayasha Allahu ta'ala, mpaka labda abaki na porojo, sababu yeye hawezi kunyamaza wala hana kifua hicho, isipokuwa Allah muongoze katika njia ya haki, aache tabia hii. Lakini yeye anapenda ligi, anaona hapa ndio safi, na kujisifia kwa watu kwamba nimewakomesha. Kuna mwingine huko anza kunijibu na yeye eti mimi nataka hivyo hivyo watu wanijue, na mfano maneno kama haya. Sasa haya hayasaidii chochote, utakuja kuangamia mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika nataka niwakumbushe kuwa Ahlus Sunnati wal Jamaa wawe makini na jambo hili, kwa sababu ikiwa wanawazuoni wakubwa ambao wanategemewa katika ilmu zao waliteleza katika masala haya, basi kwa sisi ambao tuko chini ni mimbabi aula, mtu anaweza akateleza. Kwa hiyo inatakiwa awe makini na jambo la sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hilo ni jambo la kuzingatia sana. Jana nilisema nitaelezea jambo la an-nuzul, lakini kabla ya kwenda mbele kuna nukta za msingi ambazo natakiwa tuziweke sawa. Huyu bwana Ayub akiwa anazungumza katika mazungumzo yake alikuwa akitafsiri kauli ya Imam Malik rahimahullah ta'ala kwa kuniradi mimi kwamba sijaelewa. Aliposema wal kaif majhulun, na namna haijulikani, kisha akawa ananieleza mimi kwamba sasa wewe mbona namna waijua sasa kwamba Allah yuko kwa dhati yake, akapindua mambo. Lakini katika istiwa akadhihirisha ujahmia, akasema yeye alistiwa maalumun, ndiyo, kwa sababu istiwa maana yake staula, yale ya jahmia akayadhihirisha yeye, maana ya ametawalia. Akasema hivyo bwana Ayub kwamba Allah ametawalia. Hizi ni kauli za akina nani? Akina Jahmiya ndio waliokuja na kauli hizi. Sasa kwamba hasifiwi huyu Bishr jambo la kuitawalia hiyo Iraq isipokuwa baada ya kuwa alishindwa kabla ya hapo. Kwa hiyo istawa maana yake sio istaula. Tunafahamiana, anataka kubatilisha maneno ya wale wanaosema istaula. Al-Imam al-Hafidh Abu Nuaim Ahmad ibn Abdullah al-Asbahani katika kitabu chake Mahajjatul Wathiqin wa Madrajatul Wamiqin, yeye anasema wa ajma'u, na wamekubaliana, anna Allaha fawqa samawatihi, kwamba Allah yuko juu ya mbingu zake, alin ala arshihi, yuko juu ya arshi yake, mustawin alayhi, yuko juu ya arshi, la mustawlin alayhi, sio ameitawalia hiyo arshi, kama taqulu aljahmiya, kama wanavyosema Jahmiya. Huyu al-Imam al-Hafidh Abu Nuaim al-Asbahani. Kwa hiyo istawa haina maana istaula kama alivyodai Ayub. Kwa hiyo hilo ni jambo la kuzingatia. Jambo lingine, kuna mtu aliuliza swali jana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, aliuliza swali mwishoni hapa tumemaliza, ikaja karatasi hapa kwamba Allah alikuwa wapi kabla ya kuumba viumbe? Swali hilo Na hilo pia Ayubu aliuliza sana. Ayubu katika maswali yake anauliza hivyo, na pia anauliza kwamba je, katika maswali yake ambayo anaona ni gumu sana, yani ni gumu kweli kweli, na mimi inshallah nitamuuliza katika maswali nimemwandalia leo maswali 16, yani nimeongezea mengine 6 katika 10, kwa sababu yale 10 hajayajibu, yeye akajibu mambo mengine, na mimi namrudisha kwenye 10, afu nimeongezea mengine 6. Ananiuliza hivi, wewe bwana Jamada, Kwani Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuumba hiyo arshi alikuwa hasifiki na jina na sifa ya al-a'la au al-aliyul a'la? Tena akajisifu hapo kwamba mpaka mtu mmoja Tabora huko kampigia simu akamwambia, bwana, umemuuliza swali la msingi sana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kabla hajaumba hiyo arsh, ina maana yeye hakuwa na sifa hiyo ya al-aliyul a'la. Hasa na mimi namuuliza swali ili ni swali kwa swali, jibu atakalolipata huko ndo aliweke hapo kwenye al-aliyul a'la. Na mimi nakuuliza bwana Ayubu, je, Allah subhanahu wa ta'ala kabla hajaumba viumbe hata kimoja alikuwa hana sifa ya al-khaliqu? Allah alikuwa asifiki kama ni al-khaliq au ni sifa ilizuka tu? Yani Allah alikuwa ni al-khaliq baada ya kuanza kuumba viumbe, au alikuwa ni al-khaliq kutokea azali? Ukijibu swali hilo ndio umejibu swali la al-aliyul a'la. Jibu fupi kabisa, hakuna kuanza kuzunguka naye mara nenda huku mara, kwa sababu yeye anaona kwamba ni swali la msingi alilouliza la sifa hii ya al-aliyul a'la. Na sisi tumwambia al-khaliq hiyo kabla hajaumba, je, hakuwa ni al-khaliq Allah subhanahu wa ta'ala? Tumemaliza katika kipengele hicho. Sasa huyu aliuliza aina kana Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya yakhluqa al-khalq, alikuwa wapi Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuumba viumbe? Sisi inatakiwa tufahamu msingi wetu ni ule ule, hatumsifii Allah subhanahu wa ta'ala wala kumsemea chochote ambacho yeye hajajisemea kwenye nafsi yake, yani yeye mwenyewe hajajielezea, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hajalieleza jambo hilo. Tunaishia pale alipoishia Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na hivyo ndivyo walivyokuwa salafu salih, na huo ndio msimamo wa ahlus sunnati wal jamaa. Kwa hiyo sisi hatujui kwamba Allah kabla ya kuumba viumbe alikuwa wapi, na wala hatujui ni lini Allah aliumba arsh. Hajatuambia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba aliumba arshi muda fulani, isipokuwa Allah ametubainishia kwamba yeye yuko juu ya arsh. Thumma stawa ala al-arsh, ar-rahmanu ala al-arsh istawa. Hilo ndilo alotubainishia Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Ama kusema kwamba Allah alikuwa wapi kabla ya kuumba viumbe, Allah ndiye anayejua. Sisi hatuna ilmu na hilo, muda wa kuwa hajalibainisha wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hajalibainisha. Na ushahidi ni hadithi alipokea Imamu al-Bukhari katika sahihi yake au jamii yake, ambaye ameipokea Imran ibn Husayn radhiyallahu anhuma, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu, alikuwepo Allah subhanahu wa ta'ala wala hakikuwepo kitu kingine asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kabla ya Allah subhanahu wa ta'ala kuumba viumbe yeye alikuwepo, lakini hatujui alikuwa wapi. Wakana arshuhu ala alma, alhadith, na ilikuwa arshi yake iko juu ya maji. Kwa hiyo sisi hatuna haja ya kuanza kujiuliza kwamba Allah alikuwa wapi, yeye ndiye anayejua. Tunafahamiana? Na katika riwaya nyingine imekuja kana Allahu walam yakun shay'un qablahu, alikuwepo Allah na hakikuwepo kitu kingine kabla yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana arshuhu ala alma, na ilikuwa arshi yake iko juu ya maji. Thumma khalaqa as-samawati wal ard, kisha akaumba mbingu na ardhi. Alhadith. Kwa hiyo haya ndio majibu ya swali lililoulizwa jana kwamba alikuwa wapi Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayejua Allah ilmu ya hilo, na sisi hatujui. Na kwa ajili hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hakutuelezea, bali hiyo arshi pia hatuijui. Tutasifiwa kama ni kiumbe kikubwa katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, hatujui aliumba lini, lakini tunajua kwamba alikuwepo Allah na hakikuwepo kitu kingine chochote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ndio majibu ya jana. Kwa hiyo masala ya Ayub kuzungumza akaleta hujja anazozileta, mfahamu kwamba hazitoki katika njia hizo tatu kama tulivyoelezea. Kwa hiyo kila atakayemsikiliza ajue kwamba atazunguka humo tu, ataleta hoja hii, hoja hii, mjibu fulani, mjibu Nawawi, mjibu Ibn Hajari, mjibu fulani. Hao wote wameteleza katika hili kwa sababu wao hawezi kuvunja ijma' ya salaf Na haya yote tuliyasoma, walillahi alhamdu wal minna. Kwa hiyo hakadha ndivyo tunavyomjibu bwana huyu Ayub. Naam. Ama jambo lingine ni mabhath ya an-nuzul, nuzulu rabbi ta'ala. Ahlu sunnati wal jamaa wao wanathibitisha juu ya kushuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mbingu ya dunia pasi na kumfananisha yeye na chochote katika kushuka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawamfananishi na viumbe, wala kadhalika Allah hawampi kaif, namna kwamba namna gani anavyoshuka, bali wao wanathibitisha kile alichokithibitisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wanakomea hapo hapo wala hawaendelei. Na kadhalika wanathibitisha habari zilizo sahihi zilizokuja katika kutaja jambo la kushuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhahiri yake kwamba Allah anashuka, na kadhalika kaifia yake wanaiegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ndiye anayejua kaifia. Kadhalika wanathibitisha sifa nyinginezo ambazo amejithibitisha nazo Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mtu anapopinga sifa hii asema Allah si anayeshuka, inashuka amri yake, sawa, au anashuka malaika wake, au ajalie chochote kinachoshuka, sisi tumwambia hapana. Lakini inatakiwa mfahamu msingi huu. Mtu yeyote ambaye anapinga kuwa kwa Allah jalla wa ala juu ya arsh kwa dhati yake hawezi kukubali nuzuli. Na ndio maana al-Imam adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala anasema katika akimnukuu qaul, asema waqala Abu al-Abbas as-Siraj, na amesema Abu al-Abbas as-Siraj, sami'tu Ishaqa an-Nadhli yaqul, nimsikia Ishaqa an-Nadhli rahimahullahu ta'ala akisema dakhaltu ala Tahir ibn Abdullah ibn Tahir, niliingia kwa Tahir ibn Abdullah ibn Tahir, wa indahu Mansur ibn Talha, na kuna kwake yeye Mansur ibn Talha. Faqala li Mansur, huyo Mansur akamwambia, ya Aba Yaqub, ewe Abu Yaqub, taqulu inna Allaha yanzilu kulla laila, hivi wewe unasema kwamba Allah anateremka kila usiku? Qultu nu'minu bihi, asema mimi nikamwambia sisi tunaliamini hilo. Kisha akamwambia idha anta la tu'minu anna laka fis samai rabba, ikiwa wewe huamini kwamba una katika mbingu Mola, yani Mola wako yuko mbinguni, yuko juu, la tahtaju an tasalani an dhalik, huhitaji kuniuliza kuhusu hilo. Yani ikiwa wewe tayari sasa huamini kwamba Allah mwenyewe hayuko juu, yani wewe unaamini kwamba Allah hayuko juu, sasa waniulizaje swali hili? Akamkatisha hivyo. Amepokea maneno haya Abu Ismail Al-Harawi katika kitabu chake Dhammul Kalami wa Ahlihi. Amepokea maneno haya juzu ya 4 ukurasa wa 326. Kwa hiyo mtu akiwa yeye mwenyewe ashapinga dhati ya Allah kwamba dhati ya Allah haiko juu, kwa maana Allah hayuko juu kwa dhati yake, basi hana haja ya kuuliza jambo la nuzul. Atapinga tu kwa sababu ashapinga huko kwamba Allah hayuko juu, sasa atathibitishaje nuzul? Sasa huyu Ayub ashapinga na mfano wake, kwa sababu tukizungumza tunazungumza na Ayub na mfano wake kina Yusuf Diwani na wengineo wenye akili kama zake katika mrengo wa Ashaira. Wote hawa tunawaambia majibu haya. Kadhalika Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Siyaru A'lami Nubala juzia 11 ukurasa wa 367 amesema kwa kutia ta'liq katika maneno haya, qultu, nasema mimi Imam Adh-Dhahabi, hadhihi sifatu min al-istiwa'i wal-ityani, hizi sifa katika istiwa, yani kuwa Allah juu, wal-ityani, na kuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wajaa rabbuk, wan-nuzul, na jambo la kushuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, qad sahhat biha an-nusus, zimesihi kwa hilo jambo nusus, kwa hayo mambo nusus za kisheria Yani maandiko ya kisheria. Wanaqalaha al-khalafu an salafi, na wamezinukuu hizo nusus al-khalaf, waliochelewa waliokuja baadaye kutoka kwa salaf. Walam yata'arradu laha biraddin wala ta'wilin, wala hawakuziingilia hizo nusus walizopokea au jambo hilo la itiyan, istiwa na nuzul kwa kuzikataa wala kuzifanyia ta'wil. Na jana tulielezea ta'wil, tulielezea hapa ni kugeuza maneno kuyatoa nje ya dhahiri yake, ndio tunachokusudia hapa. Kwa salafi hawakuzingilia katika kuzirejesha, yani kuzikataa wala kuzifanyia ta'wil, bal ankaru ala man ta'awwalaha, bali wao walimpinga na kumkanusha yule ambaye anazifanyia ta'wil, kama ndugu yetu Ayub, Allah muongoze, yeye anazifanyia ta'wil. Sasa walimpinga salaf, na kadhalika walionukuu kutoka kwa salaf pia walimpinga mtu kama huyu, ma'a ittifaqihim ala annaha la tushbihu nu'ut almakhluqin, pamoja na kuafikiana kwao juu ya kwamba sifa hizo hazifanani na sifa za viumbe, wa anna Allah laysa kamithlihi shay'un, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kitu chochote mfano wake. Wala tabtaghi almunadhara, asema wala tabtaghi almunadhara wala an-nizaa, wala usitafute munadhara katika hilo, wala nizaa fiha, katika hilo, katika jambo hilo la alistiwa na itiyana nuzul. Asema fa inna fi dhalika, kwa sababu kuna katika hilo la kutaka munadhara, yani majadiliano na kupinga na kukanusha, kwanza kuvutana katika jambo hili. Fa inna fi dhalik, kwa sababu kuna katika hilo muhawalatu lirraddi ala Allahi wa rasuli, kujaribu kurejea kumraddi, kumkataa Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, au hauman ala takyif, au kuzama katika kufananisha, katika kuleta takyif, katika kuleta namna, au ta'tili, au kupinga, kuzipinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usitafute munadhara, kanza nataka mjadala mimi katika jambo hili, kwa sababu utakuja kumpinga Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Haya ndio maneno ya Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala katika Siyar. Kwa hiyo azingatie haya Ayub kwamba haya mambo hayataki munadhara. Wewe inatakiwa uthibitishe. Kwanza inatakiwa yeye Ayub atuthibitishie kwamba Allah yuko juu, kwa sababu katika maneno yake aliyozungumza amethibitisha ijma' ya salaf kwamba wao walithibitisha kama alivyozithibitisha Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawakufanya ta'wil yoyote katika hilo, kwa maana wao walithibitisha kwamba Allah yuko juu. Sasa na wewe thibitisha ama neno lake la dhati kwamba eti Allah yuko kwa dhati yake, hicho ni kichaka anajificha huyu, anajifichia kwake kwamba hatuseme dhati kasema nani katika salaf, lakini yeye malengo yake ni kupinga kabisa kwamba Allah hayuko juu. Tunafahamiana na haya tulimuelezea jana kuhusu kisa cha Jaria, kwamba asemaje kuhusu Jaria alipoulizwa aina Allah, na aina inakusudiwa makan, yeye akasema fi samaa. Hakuanza kusema Allahu mawjudun bila makanin wala jihatin wala yajri alayhi zaman, wala kusema Allahu laysa lahu makan. Yeye ali moja kwa moja, kwa sababu alijua kwamba akiulizwa aina Allah, anaulizwa dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala, yuko wapi Allah, yeye kwa dhati yake. Ndio maana akasema fi samaa, Allah yuko juu, na ikawa ni sababu ya kuachiwa huru kwa sababu amekuwa mu'min. Ishaq ibn Rahawayh rahimahullahu ta'ala, yeye anasema la yajuzu al-khawdu fi amri Allah, haijuzu kuingilia katika jambo la Allah subhanahu wa ta'ala, kama yajuzu al-khawdu fi fi'li al-makhluqin, kama inavyojuzu kuingilia, yani katika kuzungumzia na kujadili jambo la vitendo vya waja. Liqauli Allah ta'ala, kwa sababu ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema la yusalu amma yaf'alu, yeye Allah haulizwi kwa kile anachokifanya, wa hum yusalun, na wao waja wanaulizwa. Waja wanaulizwa kwa nini umefanya hivi wakati ni haram, kwa nini umefanya kadha, lakini Allah yeye haulizwi. Kwa hiyo Allah akisema, Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, Allah hutaki kumuuliza kwa nini unashuka sasa, au ashuka shukaje? Yeye haulizwi amma yaf'al, haulizwi kile anachokifanya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaf'alu ma yasha, Kaifa sha mata sha, anafanya anachokitaka wakati anaotaka na kadhalika vile namna anavyotaka. Haulizwi Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kaifa yanzil au limadha yanzil, haulizwi Allah jalla wa ala. Wala yajuzu li ahadin, wala haijuzi kwa yeyote ayatawahama ala Allahi bisifatihi wa fi'alihi, haijuzi kwa yeyote kutawaham, yani kudhania, ayatawahama ala Allahi, kudhania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bisifatihi, kwa sifa zake Allah jalla wa ala, wa fi'alihi, na vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala, bifahmin, kwa ufahamu wake bwana unampelekea. Sasa haijuzu mtu yeyote kudhania kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoleta msingi Ayub, msingi ambao umeletwa na nani? Al-Laqani, Burhanuddin Al-Laqani, kwamba wa kullu nassin awhama tashbiha au wilhu au fawid warum tanziha. Haifai ukaanza kutawaham kwamba wa kullu nassin awhama tashbiha, kila nas inayodhanisha kumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi we awil, itafsiri, yani tafsiri ya kubadilisha maana kutoka nje ya maana yake, wa au fawidh, au tegemeza maana yake kwa Allah, warum tanziha, na kusudia kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, haitakiwi. Kwa hiyo hapa Imam anatuambia kwamba Ishaq bin Rahoya anasema kwamba haifai kwa yeyote kudhania kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake na vitendo vyake kwa ufahamu ambao anaye yeye, kama yajuzu tafakuru wan-nadharu fi amri al-makhluqin, kama inavyofaa inavyojuzu kutafakari na kuanza kuchunguza, yani kutafakari kwa kina katika jambo la viumbe, haitofaa. Mfano kwanza kumtafakari mtu, sasa kwa nini amefanya hivi huyu bwana, kwa nini kampiga fulani bwana, kwa nini kafanya hivi? Sasa haifai kwa Allah kufanya hivyo, kwanza kudhania dhania katika sifa zake kwamba kwa nini Allah yuko juu, sasa uko juu atakuwa yukoje? Sasa ukaanza kudhania, haitakiwi. Wadhālika annahu yumkin an yakuna Allahu azza wa jalla mawsufan bin-nuzul kulla layla, na hiyo ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, inawezekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni mwenye kusifiwa kwa kuteremka kila usiku, idha madha thuluthuha ila samaa, inapopita theluthi yake kuja katika mbingu ya dunia, au ila samai dunya kama yasha, katika wingu wa dunia kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yusalu kaifa nuzuluhu, wala haiulizwi kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala namna gani ya kushuka kwake. Na ile maneno ya Imam, haiulizwi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la yusalu kaifa nuzuluhu, haiulizwi namna gani ya kushuka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna al-khaliqa, kwa sababu Allah muumbaji, yasna'u ma sha'a kama sha'a, anafanya anachokitaka kama anavyotaka. Amepokea maneno haya al-Imam Abu Ismail al-Harawi katika Dhammu al-Kalami wa Ahlihi, juzuu ya 4 ukurasa 325. Haya ni maneno ya al-Imam Ishaq ibn Rahawayh akimzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala na kuwajibu hawa ambao wanaingiza mutakallimun, ahlul kalam, watu wa falsafa ambao wanamdhania Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ukisema Allah yuko juu kwa dhati yake, sasa utakuwa umemfananisha na kiumbe, kwa sababu utalazimisha kwamba Allah ameitegemea arshi. Tunafahamiana? Au Allah amekaa juu ya arshi. Sasa hii akili wanafundishwa na nani hii? Kwani inalazimu, hili swali nalikariri, kwani inalazimu kuwa Allah yuko juu ya arshi, kwamba Allah ameitegemea arshi? Mbona mnapoitazama hii mbingu iko juu yetu haitutegemei sisi ambao tuko chini yake? Haijategemea majabali kwamba labda mbingu imeshikana na majabali ili isidondoke. Yenyewe kama yenyewe ukitembea we toka hapa uizunguke dunia nzima, huioni imeishia wapi hiyo mbingu, sio? Wala huioni kilichoishika, lakini iko juu na Allah ndiye aliyeiumba hiyo mbingu. Sasa kwa nini anapokuambia Ar-Rahmanu ala al-arshi stawa, Allah yuko juu ya arshi, wewe akili yako ya haraka haraka inakufananisha kwamba tukisema hiyo tukathibitisha, basi tutakuwa tumemfananisha Allah na viumbe kwamba yuko juu ya arshi kwa maana amekaa. Kwa nini ufananishe hivyo? Ndio maana sisi tunawaambia hawa ni mushabbiha. Wao tutasi mushabbiha, wao ndio mushabbiha, kwa sababu wanasema kullu mu'attilin mushabbihun, kila mu'attil ni mushabbih.
Kullu mu'attilin mushabbihun, kila mu'attil, yani kila mpingaji wa sifa za Allah huyo ni mushabbih. Alianza kufananisha kwanza, akatumia akili yake, ndio jambo lililotangulia kwanza, akadhania sasa tukisema Allah yuko juu ya arshi tutakuwa tumedhanisha kwamba Allah amekaa kwenye arshi. Kwa hiyo ikiwa amekaa kwenye arshi atakuwa amefanana kiumbe chake. Kwa hiyo ikiwa jambo hilo tutakuwa tumemfananisha na kiumbe, sisi tunakataa kwamba Allah yuko juu ya arshi. Kwa hiyo tayari ushafananisha kwanza na kiumbe. Sasa wewe inatakiwa ujue kwamba Allah hafanani na kiumbe chochote. Allah subhanahu wa ta'ala hafanani na kiumbe, na sifa zake inatakiwa uzikubali kama zilivyokuja. Ndio maana ya amiruha kama jaat. Muda kwa ameelezea Allah subhanahu wa ta'ala ar-Rahmanu ala al-arshi istawa yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla lailatin, inatakiwa wewe uzipitishe kama zilivyokuja na uamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala